Simulizi hii ni simulizi ya mama mkwe, simulizi ya kusisimua na kusikitisha. Mama mkwe alianza kwa kusema, raha ya ndoa, amani na upendo. Ndoa ni zaidi ya mume na mke. Kweli kikulacho kiko nguoni mwako. Ndoa imekuwa rahisi, ghafla imekuwa ngumu, ghafla hakuna ndoa tena. Mama mkwe kaharibu picha, katabasamu msibani. Jamani, nyumba yenyewe kubwa, nimeachwa peke yangu, sijui nifanyeje. Huyu mkwe na mwanangu bwana wana mambo kweli. Yani jumba lote hili wanakaa watu watatu tu. Du, watoto wa siku hizi wana raha sana. Ngoja nitembee tembee niangalie kuna nini humu ndani cha kuweza kuniliwaza. Basi mama mkwe akaanza kuperuzi chumba baada ya chumba, akiangalia vitu vilivyo ndani na kushangaa hiki na kile. Alianza na chumba cha watoto na store, na mwisho alifika nyumba ya vyumba vya wafanyakazi wa ndani. Huku alikuta maajabu. Baada ya kufungua, aliwaona wafanyakazi wawili wa mwanae wakiwa bize wakifanya mambo ya kikubwa. Basi mama mkwe aliendelea kula video ya bure kabisa bila kuwashtua. Baada ya saa kama 2 hivi wakamaliza. Hivyo mama mkwe kuzuga kajifanya anawaita. Hivi ndipo Salome ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa ndani aliitika na kutoka nje. Mama mkwe kwa ukali, ulikuwa umelala mchana Salome? Akasema ndiyo mama. Mama mkwe akasema sawa sawa, niandalie maji ya kuoga Salome. Salome akasema sawa mama. Baada ya Suzi kwenda zake, mama mkwe aliingia ndani ya chumba alichotokea Salome, akamkuta ndani houseboy na kuambia aliona kila kitu. Sasa kuna haja yeye kujua anatakiwa kuacha tabia hiyo haraka sana. Dani aliogopa sana kumwomba sana mama mkwe amsamehe. Mama mkwe alisema, usiwe na wasiwasi mwanangu, nitakulinda ukinilinda. Dani akasema, nikikulinda kivipi mama? Mama mkwe akasema, utajua tu, usijali. Basi mama mkwe akatoka zake akarudi sebreni na kuendelea na harakati za kuchagua vyumba vingine. Baada ya kumaliza vyumba vya wageni, aliamua kupanda gorofani kukagua chumba cha wanae na mume wake. Sasa huku alikuta chumba kimefungwa, hivyo ikabidi aingie chumba cha pili ambacho mara nyingi hutumika kama ofisi ya mkwewe. Ndipo aliamua kuweka kambi huko na kuperuzi mafaili, na kisha akabonyeza kompyuta, maana alikuwa na ujuzi kidogo wa IT, na kuta kompyuta hiyo ikiwa na password. Hivyo alianza kujaribisha kuingiza majina ya watu wa karibu na mkwewe mpaka alipoweza kufungua kompyuta kwa jina la mjukuu wake. Ndani ya kompyuta alikuta mafaili kibao yakionyesha mwanae na mumewe wakiwa sehemu mbalimbali wakila raha ndani na nje ya nchi. Ndani ya hizi picha pia kulikuwa na short movie ambazo zilikuwa zikionyesha wakiwa ndani ya 5 kwa 6 wakifanya yao. Hapo palimfanya mama mkwe atulie kwa muda, huku akiangalia movie hizo kwa makini. Na ndani ya hizo movie alisikia sauti ya mkwewe akimlaumu mwanae kwa nini yupo slow mno, kitu ambacho mama mkwe aligundua kuna tatizo kwa wanae. Hayajui vizuri mambo yetu kiasi cha kumwachia mwenzake mzigo wote wa kula tunda. Alitoka huko na kukuta maji ya kuoga tayari hapo bafuni, na kabla hajaenda kuoga alimtuma house girl nje akamchukulia vocha. Kipindi house girl anaenda dukani, maduka yalikuwa yako mbali kidogo na nyumbani. Mama mkwe alitumia fursa hiyo kumuita houseboy na kumuuliza kama anaweza kumuogesha. Houseboy akasema hatoweza. Mama mkwe akasema, wewe huwezi kivipi? Niseme kwa mwanangu? Houseboy akasema hapana mama. Ila nini? Mama mkwe alihoji. Houseboy akasema sitaweza mama. Mama mkwe akamwambia utaweza tu, twende huko. Huko bafuni houseboy aliambulia penzi la mama mkwe na kuogeshwa juu. Houseboy alichanganyikiwa na nusura azimie. Alipotoka bafuni kila mtu alikuwa kimya, na muda si mrefu akarudi house girl na vocha pamoja na mboga ya kupika jioni. Usiku ulipofika majira ya saa 2, mwanae na mumewe walirejea na watoto wao, wakazungumza na kila mtu akaenda kulala. Kwa kuwa houseboy alikuwa analala chumba karibu na mama mkwe, Alitoroka usiku na kwenda kwa mama mkwe kuendeleza ufilauni wao huko, huku wengine wakiwa wamelala. Asubuhi kazi ziliendelea na ulipofika muda wa saa 4 ndipo Salome na Dani walianza kamchezo kao kama kawaida, huku Dani akionekana amechoka choka na kushindwa kumiliki mapigo ya Salome, huku Dani akijua kuwa mama mkwe anajua kinachoendelea na alikuwa anajua kwa sasa yupo mlangoni akichungulia kinachoendelea ndani ya chumba. Basi ratiba ya Dani ilikuwa ngumu sana. Mchana Salome na jioni alikuwa na mama mkwe, huku mama akiwa na wivu na kitu ambacho kilimpa wasiwasi sana Salome, maana mama mkwe alianza kumtukana na kumnyanyasa nyanyasa Salome. Mtazamaji wangu, usikose sehemu ya pili kujua ni kitu gani kilichotokea kwa Salome na Mr. Dani. Hii ni sehemu ya kwanza. Asante.